Katika munkarati kwenye harusi za Kiislamu ni ihdaru almughannin walmughanniyat walashrita allati fiha alghina walmusiqi, yako hayo, wastikhdamu almukabbirat. Kuna mambo ya kuwaleta waimba mziki. Sasa watu wakaandaa vikundi vya mziki kama vya taarabu, wakaletwa hasa waimbaji taarabu mashuhuri kabisa, pengine wakawatoa mbali Tanzania huko au sehemu nyingine, pengine wawatoa Arabuni hasa, wakaletwa waimbaji miziki hapo wa kiume na wa kike, au zikatafutwa kaseti za miziki, wakaletwa ma DJ hapo na maspika yao na mangoma, watu wakakesha wakitifuka kucheza. Ikawekwa miziki yenye maazif, mambo ya haram. Si kwamba ni wanawake wenyewe wapiga dufu lao wakaimba, la, ni miziki, tena miziki ya batil, hii miziki ya kizazi kipya ikawekwa. Bali ikawa wanawake wanatumia vipaza sauti siku hizi kwenye maharusi ya Waislamu, huko kwenye maholi au majumbani pana ma DJ pia wanawake. Kuna mwanamke mmoja tharthara anaalikwa hapo, mwanamke mwenye kujua kupiga mdomo huyo, kazi yake ni kusema tu, tena hana haya, hata mambo ya aibu atasema. Analetwa huyo kwa ajili ya kutambulisha wageni, kuzungumza hichi, kumkaribisha huyu, akatia vibwagizo hapo, akazungumza maneno yasiyofaa, wakati mwingine wengine wakatukana na vigelegele vikapigwa. Haya yanafanyika. Hizi sio harusi za Kiislamu, huu sio utaratibu wetu. Kwa maal asaf mambo haya yanafanyika, ni mambo yasiyofaa. Mambo ya miziki uharamu wake unafahamika, wanawachuoni wameeleza, mashekhe wamesema, vitabu vimeandikwa, makala mbalimbali, lakini watu hawakomi na miziki hii. Kwa hivyo dada zangu katika imani, hebu mtosheke na mafundisho ya Kiislamu. Haina maana ya kwamba harusi ya Waislamu ni msiba, hapana. Ni vile mnavyoipeleka. Mmeruhusiwa nyinyi wanawake kumwimbia bibi harusi nyimbo nzuri zenye maadili ambazo hazina matusi wala utovu wa adabu, mkapiga na dufu mkalipiga, mkacheza uchezaji ambao hauvunji heshima, mkiwa peke yenu na bi harusi wenu mmejistiri mahala, sauti zenu hazisikiki na watu wengine minarijali.